Mbunge na msanii Jaguar ameingia kwenye headlines especially hapa Tanzania. Sasa hivi ukiingia mtandaoni watu wamekuwa wakimzungumzia kwa namna tofauti kutokana na kauli yake ambayo ameizungumza ya kwamba anataka kuwaondoa watu ambao wanafanya biashara nchini Kenya, na watu hao amewajumuisha ni Watanzania, Waganda, Wairani, wa China na mataifa mengine.
Wa China. Yeah. Yaani watu ambao kutoka mataifa mengine ambao wapo pale Kenya.
Yeah, hataki wa compete na Wakenya, wasishindane na Wakenya kibiashara huko nchini Kenya, au sio?
That's right.
Sasa hii imekuwa ni issue kubwa sana. Kwanza naomba tumsikilize hapa, au sio?
Mheshimiwa Alan King.
Ehe, Bwana Jaguar.
Sisi kama ni wananchi wa Kenya na wafanyi biashara wa hapa, hatutaitikia watu watoke nje waje wakuje kuharibu biashara za Wakenya hapa. Kwa hivyo mimi naomba CS na PS wa Interior na Department ya Immigration wachukulie hii jukumu to make sure Wakenya wetu wanafanya biashara bila kucompete na watu wa kutoka nchi mbalimbali. Ukiangalia vile magari zinauzwa hapa Nairobi, Wapakistani wamechukua hiyo biashara. Ukiangalia huku Nyamakima, Gikomba na area zingine, wa Chinese wamechukua hizo biashara. Ukiangalia masoko zetu, wa Tanzania na wa Uganda wamechukua biashara zetu. Sasa sisi tumesema enough is enough. Enough is enough. Kama tukiwapea masaa 24 hawatatolewa hapa, sisi tutawatoa na tutawapiga na hatuogopi mtu. Leo.
Haya, hiyo kauli nzito kabisa kutoka kwa mheshimiwa na msanii Jaguar. Anasema kama wasipoondoka ndani ya 24 tutawatoa na tutawapiga, hatutaogopa mtu.
Tutawatoa, tutawapiga, hatuogopi mtu.
Umeona?
Tutawatoa, tutawapiga na hatuogopi mtu.
Hatutaogopa mtu, yeah.
Sasa unajua huyo ni mbunge, kiongozi ambaye anatumikia wananchi. Nia yake ni kuona wananchi wake wa Kenya wanapata kazi, umeona, wanapata ajira na vitu kama hivyo.
Na yeah.
Nia yake ni nzuri, lakini kuna utaratibu kama kiongozi, kama mwana Afrika Mashariki, kuna utaratibu ambao pengine mkiutumia kama viongozi katika kuweka mambo sawa itakuwa sawa.
Yeah.
Unajua kama unahisi sehemu yako kuna wageni wengi na wananchi wako hawapati kazi, zipo utaratibu za kufanya mambo haya yaweze kuwa sawa, kila mtu apate, raia wako apate kazi, lakini pia hata mgeni pia apate kazi.
True.
Tanzania hapa kama unavyoona kuna wageni wengi wanafanya kazi, wafanya biashara, lakini kuna utaratibu ambao serikali umeweka. Umeona?
Yeah.
Kwa kauli kwamba tutawatoa, tutawapiga na hatuogopi mtu. Na hapo kuna mtu wa Uganda, ni mtu wa Afrika Mashariki, lakini pia kuna Mtanzania ni mtu wa Afrika Mashariki.
Yeah.
Sasa unaona kabisa kama Mkenya anazungumza kitu kama hicho tayari inakuwa sio kitu kizuri. Kwa mfano, unawapiga Waganda unawatoa, au unawapiga Watanzania unawatoa, huku nyumbani sisi tukiamua kuwapiga Wakenya, umeona, au raia wengine, unaona kabisa itakuwa sio issue nzuri na hata amani itakuwa inapotea. Kwa hiyo kama kiongozi nadhani kuna busara ambayo pengine angetumia kuzungumza na watu.
Yeah, yani ni sawa anachokiongea ni sahihi, lakini pengine kuna utaratibu ama ustaarabu. Unajua kuna namna ambayo unaweza ukawasilisha kitu, lengo lako likatimia, lakini katika njia ya kistaarabu, lakini sio kwa kutishia kuwapiga watu kama hivi anavyosema, na anasema hatutaogopa mtu.
Okay, yeah, hivyo. Kabisa. Yeah.
Of course sio kitu kizuri.
Sio kitu kizuri sana.
Unafahamu ushirikiano ambao upo Afrika Mashariki kwa maana ya Uganda, Tanzania na Kenya.
Afrika Mashariki.
So nadhani kuna njia nyingine za kisheria. Sijafahamu zaidi, pengine walipewa taratibu wakakiuka, inawezekana, hatujajua zaidi, lakini watu wengi inawezekana tukawa tumeipokea kauli ya mwanzo ya Jaguar, lakini tusijue pengine tatizo gani lipo nyuma ya hii kauli, umeelewa? Pengine kuna onyo ambalo walishapewa ama kuna utaratibu ambao walipewa kwamba wanatakiwa kuondoka lakini hawakutii. Sasa imefika time ya kuamua kutumia nguvu, umeelewa? Hakuna anayefahamu hilo. Labda wananchi wa Kenya wanaweza kusaidia wenye experience na wenye uelewa na hiki ambacho kinaendelea huko nchini Kenya, especially kwenye jimbo hili la Jaguar.
Okay, mimi sijafika hapo jimboni kwake kuona labda hao wa Tanzania au wa Uganda au raia wengine wameajiriwa au ni wafanyabiashara.
Wafanyabiashara, kwa sababu wanasema hapo watu walioenea masokoni kwenye biashara ndogo ndogo ni Watanzania wamejaa. Kwa hiyo ina maana kwamba unakumbuka kilichotokea South Africa, ile masuala ya xenophobia.
Yeah. Na mpaka leo kipo.
Yeah, sasa nadhani ndio hicho ambacho anakimaanisha hata Jaguar, kwa sababu Watanzania wamekuwa ni wengi, yani wamejaa wengi kuliko wazawa. Of course sio kitu kizuri kuona wageni wanatawala wazawa, wazawa wanakuwa wachache, hawapati fursa za kufanya biashara kuliko wageni. Lakini hii haimaanishi kwamba ukatae wageni, uogope ushindani wa wageni nyumbani kwako.
Labda tujiulize kwa nini kumejaa wageni na wenyeji wafanye biashara? Kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukalaumu wageni, lazima ujiulize na ujiulize na wewe na wananchi wako, kwa nini kumejaa wageni?
I don't Yeah.
Umeona, labda serikali inaruhusu wageni kujaa sana, Au ni vipi?
Yeah. Point, kama wameingia kiutaratibu. Unajua kuna wale wavamizi na watu ambao wameingia kiutaratibu, kwa maana kwamba kufuata sheria zote na taratibu na wanafanya biashara kihalali kabisa.
Yeah.
So kama wanafanya biashara kihalali, hii ina maana serikali ya Kenya iliwaruhusu wafanye, si ndio maana yake?
Kabisa.
Kama iliwaruhusu, ilitambua kwamba ongezeko kama idadi ya watu ambao tunawaruhusu ni wageni, wataleta pengine impact yake itakuwa ni hivi, kwa maana kwamba Wakenya wengi watakosa nafasi na vitu vingine kama hivyo. Ili hilo nadhani watakuwa na makosa wao. Lakini kama hawa wanaoambiwa waondoke wanafanya biashara kinyume na taratibu, wamekiuka sheria, nadhani watakuwa wanastahili hiki ambacho wanakifanya Jaguar sasa hivi.
Lakini si kwa kuwapiga basi.
Sio kuwapiga, kuna namna ambayo unajua inategemea na kuna mengi. Kwa sababu unaweza ukampa mtu amri akashindwa, ukamwambia aondoke akashindwa, akakataa, unaelewa? So imekuwa ile amri haitii. Kama utii amri, mwisho wa siku inabidi tumike nguvu, unaelewa?
Yeah, ni kweli.
So ndio maana nasema sijaelewa ni nini ambacho pengine kilijadiliwa mara ya kwanza kabisa mpaka leo Jaguar akafikia kutoa hii kauli, kwa sababu nimeona watu wengi mitandaoni wakiona wengi wakimlaumu kwamba kwa nini unataka kuleta mambo ya South Africa, masuala ya xenophobia na nini, unajua zile.
Yeah, hivyo hapo. Na kitu kimoja ambacho nakiona kwangu mimi, kwa sababu unajua hapa katikati waliongea issue ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kufanya hizi nchi tano kuwa kama kitu kimoja, kutumia hela moja, sijui hivyo.
Yeah, free border, kwa maana kwamba watu wafanye biashara, yeah.
Sasa kwa kauli kama hizi nakuwa na wasiwasi mzee, kama tunaamua kuwa pamoja, uone itakuwa shida kidogo, kwa sababu unajua mwisho wa siku kama unakuwa unatumia kauli kama hizo kwa ndugu zako wa Afrika Mashariki kama Watanzania au Waganda, kwamba tutawatoa kwa nguvu, tutawapiga na vitu kama hivyo, inakuwa sio kauli nzuri.
Anyways, yeah. Yeah. Yeah.
Ukija Tanzania kuna baadhi ya maeneo kwenye makampuni kumejaa Wakenya, unajua huo ni uongo. Katika mashule ya seminari hapa Tanzania kumejaa Wakenya, unajua hivyo.
Yeah. Uh-huh.
Sasa unajiuliza kwa nini hapa nyumbani kwetu wageni wapo na wanapewa nafasi nzuri ya kufanya kazi.
Yeah.
Tembelea mashule mengi ya seminari, utakuta Wakenya ndo walimu
Anyways, tuseme tu tuachie serikali hizi mbili kwa sababu naamini wana ushirikiano mzuri kwa maana ya Tanzania na Kenya, na pengine watafikia mwafaka, na kama haya ambayo wanasema Jaguar kwamba kuwapiga, tunaomba yasifike huko kwa sababu itakuwa ni kitu kingine ambacho sio sawa kabisa.
na Waganda pia.
So mtazamo wako nini kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments, na wewe ambaye ni Mkenya na umesubscribe kwenye channel yetu ya SNS, basi unaweza kuwa na maoni vile vile kuhusiana na hili, kutufahamisha kile ambacho tukifahamu nyuma ya hiki ambacho amekizungumza Jaguar, au sio?
Alafu chengine pia bwana, tusipigane bwana.
Yeah.
Sisi unajua kule tumeoa kule bwana.
Si mashemeji bwana. Si mashemeji kabisa.
Tuna wake huko.
Nyie mashemeji zetu bwana, ujue.
Tuna wake bwana.
Jaguar unajua wewe shemeji yetu kabisa bwana, kwa hiyo.
Tafadhali bwana Jaguar. Jaguar tafadhali bwana. Tuna wake na tunawazalisha.
Anyways. Bwana, au sio? You already know man.
Na wengine mshazaa kutoka Mombasa hapo kwa Alikiba.
Au ushazaa wewe tayari?
Amina.
Amina eh? Nikafikiri na wewe tayari.
Bado Anelisa.
Bado wewe sasa.
Bado mimi Suni tu.
Haina no.